Sasa ni awamu ya pili ya mahojiano katika kipindi hiki ambapo tunaangazia maendeleo. Maendeleo haya ni kutoka jimbo la Kigamboni, eneo la Kigamboni ni hapa mkoani Dar es Salaam. Na katika kuyazungumza hayo ni naye hapa mbunge wa jimbo la Kigamboni, Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Dr., karibu sana.
Nashukuru sana Lisharia, asante sana.
Karibu sana na pole kwa kuamka mapema.
Ni wajibu.
Kigamboni vipi? Shwari huko?
Kigamboni tunaendelea vizuri. Kigamboni ni wilaya mpya katika wilaya mbili ambazo zimeongezeka katika mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi ambazo zinafanya wilaya ya Dar es Salaam ziwe wilaya tano.
Tano.
Kwa hiyo sasa hivi Kigamboni ni moja ya wilaya mpya na sisi kama wana Kigamboni tumefurahi sana, na sasa hivi tuko katika mikakati ya kuijenga Kigamboni.
Haya, wilaya mpya hii inahitaji kwenda kasi zaidi kimaendeleo. Tukiangalia Tanzania ya leo tunaizungumza ni Tanzania ya viwanda. Kigamboni vipi, mmeamka katika hilo?
Na nashukuru sana ndugu mtangazaji, sisi Kigamboni katika mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa watu wa mwanzo kabisa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na tayari tumeshatenga eneo la kubwa kama ekari 1000. Tumeshapima viwanja vya viwanda, sio viwanja vya maji ya kazi, viwanja vya viwanda 241.
Hilo litakuwa ni eneo la viwanda tu.
Ni uwanda wa viwanda tu, yaani hivi Vingunguti, Kipawa, sisi ukichanganya pale labda unaweza kupata 20 30. Kwa hiyo uwekezaji wote wa viwanda vya vidogo, vya kati na vikubwa tunakaribisha. Hata mwekezaji akitaka eka 40 tunampatia. Kwa hiyo sisi kama Kigamboni tayari tumeshajipanga hilo. Kikubwa ambacho tunachofanyia kazi sasa hivi ni kuhakikisha kwamba ile miundombinu ambayo inahitajika kufika pale tuweze kuipata. Na tumekuwa na majadiliano na mbalimbali na taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba barabara za lami zinapatikana pale, tunapeka umeme wa uhakika, lakini vile vile ikiwezekana hata tuvute bomba la gesi ifike pale ili mwekezaji anapokuja akute tayari maeneo ambayo yako tayari kwa ajili ya uwekezaji.
Kila kitu kiko pale pale.
Yes.
Vipi kuhusu miundombinu Kigamboni? Inafikika kwa kasi hiyo ya viwanda?
Nashukuru Mungu kwamba katika hii kipindi cha miaka miwili tangia awamu hii ya tano ambayo tumeingia kuanzia 2015 kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika. Moja, ninataka niwakumbushe tu watazamaji kwamba daraja lilokuwa inaitwa daraja la Kigamboni ambalo sasa hivi limebatizwa jina na kuitwa daraja la Nyerere ndio likikamilika na kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile kulikuwa kuna kipande kadogo ambako kilikuwa kimebaki kwa upande wa Kigamboni kukamilisha, hako kanaendelea kufanyiwa kazi. Lakini kama umetembelea Kigamboni hivi karibuni utaona kwamba muunganiko sasa hivi, zamani ukivuka kwa gari kwenye pantoni inachukua zaidi ya masaa mawili matatu, msururu na foleni kwa kubwa. Sasa hivi tuna pantoni nyingine inaitwa MV Kazi ambayo nayo inafanya kazi. Kwa hiyo muda wote katika peak hours zile utakuta kuna pantoni tatu zinafanya kazi ambayo nazo kwa kiasi kikubwa sana zimepunguza msongamano wa katika kuvuka. Lakini la tatu ambalo linakuja nalo, tuna serikali inataka kujenga barabara ya Dar es Salaam Chalinze ambayo nayo itakuwa ni mwendelezo wa pale pale darajani. Kwa hiyo nako kilomita 144 itakuwa njia sita. Kwa hiyo ni muunganiko tena vile vile wa Kigamboni na nchi nzima. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nasema sasa hivi kama mbunge muunganiko wa Kigamboni na jiji la Dar es Salaam umekuwa ni mzuri. Na nimekuwa nasema hivi sasa hivi Kigamboni imekuwa ni eneo la kuvutia, kwa sababu kwa mtu yoyote ambaye anataka kiwanja sasa hivi cha kujenga, ukiangalia umbali kutoka katikati ya mji wa Dar es Salaam si chini ya kilomita 35 katika upande wowote utakao. Maana sasa hivi unaongelea mbele ya Bunju, unaongelea mbele ya kule Chanika, si maeneo mbali mbali.
Chanika,
Lakini Kigamboni kutoka feri ukishavuka pale tayari umeshaingia mjini.
uko Kigamboni.
Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa sasa hivi linavutia na linavutia wakazi wengi kuja kuhamia. Yeah.
Na umegusia kipande kile cha baada ya daraja upande wa kule Kigamboni Kibada.
Ndio.
Hatua yake imefikia wapi? Kilisimama kwa muda kidogo.
Ni kweli kuna mambo mawili yanaendelea pale. Barabara ile ya kutoka darajani kwa upande wa Kigamboni inatakiwa ina matoleo matatu. Sasa kuna kipande kile kilikuwa kidogo kama kilomita 1 na kitu au 2 hivi ambacho kilikuwa kimebaki, lakini wenzetu wa NSSF sasa hivi wameshaanza hiyo kazi, na kama utatembelea Kigamboni utaona kuna kazi inaendelea. Lakini kuna kipande kidogo ambacho nacho kimekuwa kero kubwa sana katika barabara ambayo ipo ya kutoka feri Kisiwani kuelekea Kibada. Sasa hivi imeshatangazwa, sasa hivi ni wiki ya pili sasa imeshatangazwa, na tunarejea ndani ya muda mfupi sasa nayo tutaanza kuijenga ili tukamilishe sasa muunganiko mzima wa barabara mpaka Kibada.
Na kuna barabara nyingi sana za ndani, ukipita pale utakuta kuna kazi kubwa sana ambazo zinaendelea nazo. Barabara ya feri kwenda Mji Mwema sasa hivi inafanywa upanuzi kwa maeneo ya Magogoni, ile barabara kwenda Pemba Mnazi sasa hivi tumeshafika Cheka na kazi inaendelea. Na kupitia halmashauri yetu sisi wenyewe kwa fedha zetu sisi wenyewe za ndani pamoja na uchanga wetu wa halmashauri kwa chini ya miezi 8, kuna barabara za ndani nazo zimeshaanza kuzijenga. Sasa hivi tutaanza na barabara mbili. Kuna barabara ya KKT inaitwa ile ambayo sasa hivi ukifika pale feri mwanzoni tutaona kuna kazi kubwa sana inaendelea kufanya kujenga barabara. Lakini pili, kuna barabara ambayo inakwenda Vijibweni hospitali ambapo wagonjwa wengi na kulikuwa malalamiko barabara kwa hali mbaya sana, nayo tunajenga kwa kiwango cha lami.
Na unavutia kwamba watu waje Kigamboni, viwanja vimepimwa, maeneo yapo mazuri. Vipi huduma za kijamii, watu watakuja wengi, maji mnayo ya kutosha?
Tumekuwa na changamoto hiyo katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yana bahati mbaya ya kutokuwa na mfumo katika kuunganishwa katika mfumo wa maji safi na salama ni pamoja na Kigamboni. Lakini sasa hivi wananchi wa Kigamboni wanatumia maji ya visima ambayo na baadhi ya visima vifupi sio salama sana. Sasa kuna mkakati kuna mradi wa serikali ambao kama mtakuwa ndugu msikilizaji unafuatilia unaitwa mradi wa Kimbiji na Mpera. Kimbiji iko katika kata, ni moja ya kata katika jimbo letu la Kigamboni. Sasa hivi teknolojia ya uvunaji maji si tu katika mito na maziwa. Sasa hivi kuna teknolojia kwamba kuna bahari kubwa sana ya maji safi na salama yako chini ya ardhi. Kwa hiyo kuna utaratibu sasa hivi wa kuchimba mita 650 kwenda chini, na mradi huu anapanga serikali kuchimba visima 20, na lengo ya kwamba maji haya yataweza kulisha kusini ya Dar es Salaam yote. Kwa hiyo sasa hivi serikali, na ambacho najua na tunafanya mawasiliano ya karibu sana na Wizara ya Maji, ni kuhakikisha kwamba sasa wanapata fedha za usambazaji wa yale maji, na naambiwa sasa hivi kuna fedha ambayo kidogo wameshaipata na wanataka kuanza hiyo kazi.
Naam, hiyo ni ya maji, lakini lini tutarajie sasa? Tunataraji kwanza, pengine kipindi chako ni miaka 5 na miaka hii ni miwili.
Ndani ya miaka 5 hiyo huduma ya maji itakuwa imepatikana, hiyo na uhakika nao, kwa sababu sasa hivi kama nilivyosema, kazi ya uchimbaji wa visima vile imeshakamilika kwa zaidi ya 80%. Sasa fedha nyingi hapa zinazohitajika sasa ni kusambaza, kwa sababu unazungumzia mtandao wa mabomba makubwa na madogo, si hela ndogo, ni mabilioni na mabilioni ya fedha.
Mabomba
Kwa hiyo kwa taarifa ambayo nilikuwa nimeipata mpaka wiki iliyopita kwamba kuna fedha kidogo serikali imeshapata na wanataka kuanza, lakini wamekuwa na maongezi na serikali za China na India kuangalia jinsi gani wanaweza kupata mkopo wa bei nafuu, ili sasa tunapozungumzia kusini ya Dar es Salaam ni pamoja na Kigamboni na Mbagala na Temeke, ili sasa yaweze kupata. Maana kuna huu mradi wa Ruvu juu na Ruvu chini ambayo iko inaleta maji katika upande wa kaskazini wa mkoa wa Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akisisitiza mara nyingi kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo waachwe wafanye biashara zao katika mazingira ambayo ni rafiki, wasisumbuliwe na hali kama.
Ndio.
Mna maeneo ya kutosha kwa ajili ya wafanyabiashara hasa wadogo wadogo Kigamboni? Nafahamu ukifika tu pale feri pale unaanza kukutana na vibanda hapo hapo.
Feri ni moja ya mikakati yetu sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Bahati nzuri sisi katika wilaya yetu ya Kigamboni tulikuwa tunafanya tathmini hivi makaribuni, tumeona 60% imepimwa na maeneo mengi tayari tumeshatenga maeneo ya masoko.
Masoko.
Kwa hiyo kubwa la msingi ambalo serikali ya wilaya ya Kigamboni na sisi kama wawakilishi wa wananchi tumesema sasa, kwa sababu halmashauri yetu ni mpya, tuanze kuweka misingi mizuri ya kuanisha maeneo ya huduma hizi, na pili kwa sababu hizi huduma kwa mfano masoko na nini tukiweza kuyajenga yanaweza sasa kuwa ni vyanzo vya mapato kwa halmashauri yetu mpya ya Kigamboni. Kwa sasa ndiyo tuna maeneo ambayo yanatumika, lakini tunafikiria vile vile kuongeza maeneo mengine ya masoko ili kuongeza hizo huduma karibu zaidi kwa wananchi, lakini vile vile kuwa ni vyanzo vya mapato kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Kigamboni. Yes.
Lakini kwa sasa mazingira yakoje? Ni mazingira rafiki kwa wafanyabiashara hawa katika hali ilivyo tu?
Kuna baadhi ya maeneo kama ulivyogusia ile ya feri, bado pa msongamano ni mkubwa sana pale, na eneo kwa kiasi kubwa sio eneo rafiki sana. Na hata juzi nilikuwa naongea na wenzangu katika halmashauri kwamba tufikirie kwamba hata ile soko tulihamishe pale, kwa sababu liko karibu sana na kivuko na kuna watu wengi wanaingia na kutoka.
Sasa tulikuwa nafikiria kwamba kwa sababu hata soko lenyewe halina manufaa makubwa sana kwetu sisi kwa maana ya mapato.
Mapato.
Sasa tufikirie kwamba tulihamishe sehemu nyingine ndani, ile eneo tuliweke iliwe ni sehemu, kwa sababu hatuna stendi ya daladala pale na mabasi, ili iwe sasa ni stendi, alafu na watu ambao labda anataka kwenda mjini hahitaji kuvuka na gari aweze kufanya parking pale, tuweze kuwa na mwendelezo wa huduma. Lakini lazima mkae muiangalie kwa Kigamboni kwa ujumla wake na hizi huduma mbalimbali na kuweza kuunganisha ili kuleta unafuu na kwa mwananchi wa kawaida. Yeah.
Hali ya usalama Kigamboni ikoje?
Hali ya usalama kwa wastani ni nzuri. Changamoto ni zile zile kwa sababu katika maeneo yote ya miji uhalifu haukosekani. Tunaendelea kuboresha na tukishirikiana wenzetu wa jeshi la polisi, na sasa hivi tunaendelea kuhamasisha vile vile wananchi kujiunga katika vikundi vya ulinzi shirikishi katika kuhakikisha kwamba wanalinda maeneo yao. Lakini pili, katika hilo wananchi nao wamekuwa wamehamasika sana kwanza kujenga vituo vidogo vidogo vya polisi katika maeneo mbalimbali, na tumekuwa najaribu kuongea na wenzetu wa jeshi la polisi kutuongezea nani askari, kwa sababu wilaya nzima ya Kigamboni tuna askari kabia hawazidi 150 na ni wilaya moja kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli rasilimali watu na vile vile magari kwa ajili ya kuweza kutoa huduma.
Kuna wakati tulisikia baadhi ya wakazi wa eneo la Kigamboni wakilalamikia eneo la kusubiria abiria upande ule wa Kigamboni kwa wanaovuka na maji hapa kwamba ni dogo kutokana na wingi wa watu. Hili Mheshimiwa Mbunge, wewe binafsi ni tatizo ambalo lipo ama
Ni tatizo kubwa kwa sababu ukiangalia wastani wa watu wanaovuka kila siku kwenda mjini na kwa sababu wananchi wengi shughuli zao wanazifanya mjini ni takriban watu 50,000 kila siku, na hususan asubuhi watu wanakuwa ni wengi sana, na kile kwa kibanda kale wakazidi watu 100 au 200 kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja?
Sasa changamoto ni kubwa, na bahati nzuri hili wenzetu wa TAMESA ambao ndio wakala wa vivuko pamoja na umeme wa serikali, na hata katika maongezi yangu na wao hivi karibuni wameshalichukua. Sasa hivi wanachokifanya wanafanya maongezi na wale watu wananchi ambao wamezunguka ile banda ili tupate eneo la upanuzi kwa ajili ya kupanua ile eneo, lakini wanaenda mbali zaidi na kuweka na mifumo ya elektroniki ya kuhakikisha kukata tiketi ili ile misongamano mtu asije wakaa asubuhi wote tunakutana tunataka tukate tiketi kwa wakati mmoja. Tuweke mifumo ya elektroniki ambayo inaweza kusaidia sana kupanua na kuongeza ufanisi katika utendaji pale wa kivuko.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huyu ni Dr. Faustin Ndugulile, yeye ni mbunge wa jimbo la Kinondoni, jimbo lililopo wilaya ya Kigamboni hapa Dar es Salaam, na tunazungumzia mambo mbalimbali. Pengine Kigamboni wewe ambaye hujafika upate kuisikia na kufahamu fursa na hata changamoto. Mimi hupenda kusema changamoto ni fursa pia zilizopo huko Kigamboni, ili tuweze kupiga hatua kimaendeleo na mambo yaweze kuendelea. Tutaendelea kuzungumza naye mara baada ya habari za michezo kutoka kwa Evans Mhando. Evans, karibu. Na anafahamu hata wewe hupenda kwenda kubarizi, yeah, maeneo ya vikipepeo kule na wapi,
Sisi wataalamu wa mambo, wataalamu wa mambo tunakuita nchi jirani au ng'ambo.
nchi jirani.
Ya sababu pale mimi lazima niseme, yani mimi binafsi kama Evans Mhando napenda sana kupanda chombo.
Sawa.
Ya, nasikia daraja jipya limeanza kule.
Kuvuka maji, kuogelea, unajua.
Ya, sijaenda kushuhudia daraja jipya, lakini mimi shehe, mimi Tanga bahari ipo, alafu Ziwa Nyasa, kwa hiyo alhamdulillah.
Hey.
Kwa mimi inawezekana hata Mheshimiwa Ndugulile kama tukitoka hapa tukaamua tukavuka pale kwa kukata maji tutakata.
Karibu kwa kuogelea.